Uzuri wa PMP Company Limited mwingine ni kwamba wao wanajenga vyoo vya kisasa visivyojaa kwa bei rahisi zaidi, lakini ni kwamba mnaingia makubaliano kama labda ni bei fulani, halafu hizo gharama wewe hauzitoi, wanatumia gharama zao kwenye kutengeneza ili shimo, yani mpaka shimo linaanza kuchimbwa, linaanza kutengenezwa, linafikia hatua ya kuwa sasa ni shimo la kisasa ambalo halijai, na baada ya hapo wanapokuja kukukabidhi, basi wewe utatoa pesa zao ambazo mlikuwa mmekubaliana nazo. Na hii ni kutokana na kwamba wanajiamini sana kwenye shughuli zao, kwenye kazi zao, ndio maana anakuambia wao hawatangulizi pesa, wanatengeneza haya mashimo kwa gharama zao, then baada ya hapo utakuja kuwalipa pesa baada ya kuwa wamemaliza hii shughuli. Umewahi kuona mafundi wa aina gani ambao wanatanguliza mtaji wao alafu wanakuja kukukabidhi kazi, baada ya hapo ndio wewe unawapea hizo? Uzuri wa PMP Company Limited mwingine ni kwamba wao wanajenga vyoo vya kisasa visivyojaa kwa bei rahisi zaidi, lakini ni kwamba mnaingia makubaliano kama labda ni bei fulani, halafu hizo gharama wewe hauzitoi, wanatumia gharama zao kwenye kutengeneza ili shimo, yani mpaka shimo linaanza kuchimbwa, linaanza kutengenezwa, linafikia hatua ya kuwa sasa ni shimo la kisasa ambalo halijai, na baada ya hapo wanapokuja kukukabidhi, basi wewe utatoa pesa zao ambazo mlikuwa mmekubaliana nazo. Na hii ni kutokana na kwamba wanajiamini sana kwenye shughuli zao, kwenye kazi zao, ndio maana anakuambia wao hawatangulizi pesa.